Watu wangu wa one time, kujeni kwanza tu address kitu fulani hapa. Hii Kenya nataka tu address mwenye ataenda kwa flag bearer ya opposition. So far wale viongozi wenye tuko na wao kwa saa hii tuko only na viongozi wangapi? Wawili wenye tunataka waende kama presidential candidates. And we do have problem. Mwanzo nitaanza na Kalonzo. Then kwa Kalonzo kuna shida. Huyu jamaa alikuwa vice president wa Mwai Kibaki. Before that one alikuwa party ya education. By that time wenye hawajui, hiyo wakati wake ndo vijana walikuwa wana demand kuingia na simu shule. Hiyo wakati mashule mingi zilichomwa sana. Mingi mingi zilichomwa during that time, wakati alikuwa kwa Ministry of Education, kama wenye hawajui. Na end alikuwa ameleta maneno ya TV ziwekwe kwa boarding schools, kama mjui. Anyway, that's not the issue. The issue, umejua wakati wenye walikuwa na baba na Kibaki, alikuwa mwanzo pande ya baba. Kutoka hapo akaitwa na Kibaki kisirisiri. Eh? Kutoka na kwa hiyo kisirisiri akapita katikati yao, akaenda akakuwa vice president. So hapo ndo uaminifu wake sana sana ilididimia kisiasa kidogo, ilididimia. Hapo ndo mahali penye uaminifu ilididimia kidogo. Why am I saying is a problem? Kasongo here ni mjanja. Na huyu jamaa anatumia divide and rule. Divide and rule, anaweza amua aende atafute Kalonzo, ampromise kiti ya president. Na the moment amefanya hivyo, the moment amefanya hivyo, na huyu jamaa kuja kubali, opposition hatuwezi tukashinda nani? Hatuwezi tukashinda William Ruto kwa saa hii, kama hivyo ndo divide and rule yenye atakuja kutumia. Kwa sababu unajua siasa is about numbers, na numbers saa hizi ni hata Kasongo mpenzi mwenyewe anajua atatafuta nani aweke pande ya kwake, kwa sababu mlima ilienda hiyo toa, Western ilienda hiyo toa, Coastal ilienda hiyo toa, eh? Tumebaki na pande ya Northeastern wakina Duale na huko juu na pande ya kwao na hapo Rift Valley. Wapi pengine tumebaki nayo zile tunaongelea main, unaona? So divide and rule kama ataitumia na kuja atafute Kalonzo, we do have a big problem, kwa sababu Kalonzo naye hatataka kuachia Matiang'i nini arun. Na hapo ndo mahali penye nilikuwa nasema kuna shida. Hapo ndo mahali penye nasema kuna shida, kwa sababu Matiang'i anaweza convince kama tutamshika mkono, kama tutamshika mkono anaweza convince whole Kenyans kwa kenye inafanyika saa hii at the current situation.